Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia tabia 13 zinazokufanya maskini hadi leo. Kwa hiyo lazima uchunge sana tabia hizi, kwani zimewafanya maskini watu wengi bila kujua. Maisha yako unahitaji kujua siri itakayoweza kukusaidia ili usije ukawa mhanga kama watu wengi wanavyozidi kuwa chini, kuwa maskini, kukosa mwelekeo kwa sababu ya tabia fulani fulani. Maisha bila nidhamu, maisha bila mipango, maisha bila maono ni kama safari ya kipofu njia panda. Leo nataka nikwambie kuna vitu anza kuvijua, anza kuvielewa, anza kuvifuatilia. Maana ukisoma kile kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Ninachokufundisha si cha kwangu, bali cha Bwana wetu Yesu, ambacho angependa ukijue ili uweze kuwa salama maisha yako yote na uweze kumpendeza yeye na kupata matokeo makubwa hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe tabia hizi ziache haraka. Kwa nini uziache? Ili uweze kufanikiwa. Kwa nini uziache? Ili uweze kuinuka haraka na kupokea ile baraka ya Mungu unayoitafuta usiku na mchana kwa manabii, kwenye makanisa tofauti tofauti, kwa kuwekewa mikono au kwa kutamkiwa na watumishi mbalimbali, au wengine kwa kwenda kwa waganga, au wengine kwa kusoma nyota. Mambo hayo yote bila kuacha haya, ndugu yangu, hakuna chochote unachoweza kufanikiwa hapa duniani. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 6:6 anakuambia, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Anakwambia kwamba chungu siku zote hana akida wala hana mjumbe, lakini huweka akiba yake. Lakini pia maandiko anasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini pia maandiko anasema kwamba siku moja nilipita kwenye shamba la mtu mvivu, mara limejaa michongoma, limejaa miiba, kwamba akagundua kwamba bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, usingizi huja kama mwizi na kuishi maisha ya umaskini. Kwa hiyo watu wengi hapa duniani ni maskini, si kwa sababu waliumbika kuwa maskini, ila kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yao. Kumbuka ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mungu ametuumba tuwe watu wakuu, tufanikiwe, tumiliki, tutawale. Lakini ukisoma Mwanzo 12:2-3, ametuumba tukuze jina letu na tuwe nyota na tuwe baraka kila mahali. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakopesha mataifa wala utokopa, utafanikiwa mjini na kijijini, kapu lako litabarikiwa. Lakini wangapi ambao wamefanikiwa? Bali watu wengi wanazidi kuwa maskini. Utajiuliza maswali, kwa nini mimi nazidi kuwa maskini? Ni nini kinaendelea? Kumbe kuna vitu nataka leo nikufundishe ili Mungu akusaidie. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Isaya 45:3 anakuambia Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini ukisoma Hagai 2:9 mpaka 12 anakuonesha mini 6 mpaka 12 anakuonesha jinsi fedha na dhahabu iliyo mali yake. Lakini ukisoma Mathayo 2:9 mpaka 12 anaonesha Yesu anapata uvumba manemane tu na dhahabu, na wewe una Yesu ndani yako. Kwa hiyo na wewe unaweza kufanikiwa na kuwa nyota. Kwa hiyo acha haya haraka sana. Cha kwanza, ulevi na starehe na kupenda raha. Watu wengi kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya kupenda starehe na kupenda raha, leo wanatumia pesa ovyo. Leo wanaishia kwenye ulevi. Angalia, ukiwa ni mlevi una uwezo wa kunywa pombe hata za 10,000, 20,000, kuhonga malaya, kufanya vitu vya ovyo. Hayo yote yatakufanya maskini maisha yako yote. Lakini cha pili ni uzinzi. Ukipenda uzinzi, unahongahonga wanawake, unahongahonga wanaume, unalipia pesa ya gesti, unafanya zinaa kila wakati na unahonga wanawake tofauti tofauti. Rafiki yangu, tafuta mke uoe, tafuta mme uolewe.
Lakini kama hauna, jitunze mpaka muda sahihi ukifika. Tofauti na hapo utaangamia kwanza, utapoteza nyota, lakini mwisho wa mwisho utakuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama unapenda zinaa kama chakula, unapenda uasherati kama chakula, unapenda uzinzi kama chakula, itakula kwako, utapata umaskini, utapoteza nyota, Mungu atajitenga na wewe. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambia mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa hiyo usiutumie kwa ajili ya uasherati na uzinzi. Lakini kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia ewe mzinzi, hujui kama kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Acha zinaa. Kwa jifunze kuacha zinaa. Cha tatu ni kuhonga. Rafiki yangu, kama unahonga utakufa maskini. Unapenda kuwahonga wanaume, unapenda kuwahonga wanawake, huachi kuhonga honga ovyo, unatumia pesa bila mipangilio, jua unaita umaskini. Ndo maana inawezekana umaskini hauondoki kwenye maisha yako, kwenye familia yako na uzao wako. Lakini pia ukiwa unahonga unatengeneza laana pia na kwa watoto wako na uzao wako, kuja kuwa ni uzao utakaokosa mafanikio. Lakini kitu cha nne ni kutoweka akiba. Huweki akiba, kila unachokipata unakula. Lakini maandiko yamesema ukiwa unajifunza hekima kutoka kwa chungu ambaye anaweka akiba, kama unavyosoma Mithali 6:6, utaweza kupata hekima na utaweza kufanikiwa. Christ. Jifunze kuweka akiba, usitumie kila unachokipata chote na kukimaliza. Lakini kitu cha tano, unatumia zaidi ya unavyoingiza. Unashangaa unaingiza 10,000, unatumia 20,000. Upo tayari kukopa madeni kwa ajili ya matumizi ya vitu. Ndugu yangu, unatangaza umaskini wewe bila kujua. Chunguza, anza kutumia kidogo. Ukitengeneza shilingi 10,000, jitahidi utumie 5,000. 5,000 weka akiba, au 3,000 weka akiba. Usipende kumaliza kila kitu. Kuna kanuni ya 10, 20, 50, 30. Utaweza kuitumia, itaweza kukusaidia ili uweze kufanikiwa. Ujue pesa fulani kwa ajili ya akiba, pesa fulani kwa ajili ya fungu la kumi, pesa fulani kwa ajili ya kuweka akiba, pesa fulani kwa ajili ya matumizi yasiyo lazima, pesa fulani kwa ajili ya matumizi ya lazima. Ukipanga bajeti hiyo itakusaidia. Wengine hawapangi bajeti. Sita, haupangi bajeti. Jifunze kupanga bajeti na kuweka bajeti. Lakini saba, unaishi kwa sifa ili uwapendezee watu, ili uwafurahishe watu. Unajitoa ovyo ovyo, ni misibani, kwenye sherehe, kwenye mahali tofauti tofauti kwa watu ili wakusifie. Utakufa maskini na wale watu watakukimbia. Lakini kitu cha nane, siku zote hauwekezi pesa zako, unazitumia zote, hauweki pesa ijizalishe. Kumbuka, usipokuwa na nidhamu ya pesa na kuiweka sehemu itakayozaa, haitaongezeka rafiki yangu. Lakini kitu kama unataka mafundisho namna ya kuwekeza pesa zako na ili izalishwe zaidi, tuna vitabu vyetu, tutakufundisha, tutakuongoza na utakuwa nyota na tajiri mkubwa hapa duniani kirahisi. Lakini tisa, wazo lisilo sahihi. Umefungua biashara, kazi au huduma isiyo sahihi. Umekuwa na wazo ambalo labda umekopi kwa watu. Watu wanapotumia mbinu kufanikiwa, wewe mbinu yako inaweza isikufanikishe. Biashara inayomfanikisha mtu fulani, wewe inaweza isikufanikishe. Unaweza uone biashara inafanikiwa, lakini nyuma yake hujui changamoto. Kwa hiyo jifunze kwanza biashara vizuri. Kuna mtaalamu mmoja na bilionea anaitwa Warren Buffett, anakwambia kabla ya kuwekeza pesa yako, kwanza ielewe biashara vizuri, isome vizuri, ielewe ili pesa yako isije ikapotea. Lakini 10, hufanyi mauzo, hauuzi chochote rafiki yangu. Wewe kazi yako labda kuombaomba, kazi yako labda kila unachokipata unafanya kibarua, pesa unakula tu yote. Kwa hiyo jifunze kufanya mauzo. Watu wanaotegemea ajira watakufa maskini, lakini leo ukiwa na kitu cha kuuza, ukiwa na biashara ya kufanya, utakuwa tajiri. Watu matajiri ni wale wanaouza, wanaofanya biashara, kwa sababu kumbuka, hapa duniani watu wanatafuta faida na watu wanatafuta kuondokana na hasara. Ukiwa ni miongoni mwa watu wanaotatua matatizo ya watu, pesa itakuandama na itakufata kila mahali. Jifunze kufanya mauzo ya huduma, jifunze kuuza kipawa chako, jifunze kuuza ujuzi wako ili watu wakupe pesa. Usipokuwa unauza kitu, rafiki yangu, utakufa maskini. Lakini 11 ni una tabia ya kugairisha mambo. Unaanza hichi, unakata tamaa, unaanza hichi, unakata tamaa, hujakifanikisha. Lakini kumbuka, hakuna Mmea utakuwa bila kupandwa, bila kufa. Mbegu bila kufa haikui. Kwa hiyo leo unapitia changamoto, lazima uwe tayari kuzivumilia na kuwa imara, na moja kwa moja ndipo utafanikiwa. Watu wengi kwa sababu ya kukata tamaa wamekufa maskini. Lakini 12 na mwisho, unapenda kubeti na unapenda kamari, lakini mwisho kabisa haumchi Mungu. Badilika rafiki yangu leo ili uwe tajiri mkubwa kwa jina la Yesu.